Nani wa kukushika?
Amuongoze.
Hakuna.
Ndeka akaamini.
Haleluya!
Amina.
Lazima mjue Mungu ni nani.
Amina.
Lazima mjue Yesu ni nani.
Amina.
Lazima uwathibitishe kwamba na Yesu kwenye maisha yako.
Amina. Ndio.
Kwenye hicho chuma kwa kazi maalum tumeshaifagia. Tuweze tukatafute dini kwingine.
Mm.
Haleluya. Wewe uache mtu ndini ndini ndini, wewe kaa kwenye magoti.
Amina.
Kaa wapi?
Kwenye magoti.
Jema wewe. Leo jema umejificha sana. Hata nikisema Dar es Salaam kuna msaada, naenda hata kwa mguu nikapata msaada. Mziki huyu ni kama fulani wako fulani, maana hawa ndio zao.
Mm. Mm. Hey!
Leo wachawi watapigwa, warogaji watapigwa, wazinzi usiku watapigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Akakimbia.
Aka lazima kukimbie.
Kimbia. Mm.
Ehe,
Akamwambia Ahazia.
akamwambia familia, akamtwika nini?
Ahazia.
Mzigo unauma kule. Huyu mama lazima nimalizane naye, huyu mtoto lazima nimalizane naye.
Mm. Amina. Ndio.
Haya maneno magumu haya. Yaani huyu mama na familia na mume wake, ukisikia ile manyang'au yanayozulumaga, alikuwa ni mzulumaji wa ardhi, alimdhulumu Nabothi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mume wangu nataka ile shamba, yaani akishatamani eneo kama kwako kwenye kiwanja chako, na kitaka kile kiwanja, akamwambia tulia, lete hela.
Mm.
Utasikia mimi nimenunua jiji, nimenunua hapa Wehama hapa, mimi na hati nazo. Kwa hiyo mama ndio alikuwa anafanya, anadhulumu ardhi za watu, akamdhulumu Nabothi, akadhulumu na wengine, ila wote watang'olewa kwenye kwa jina la Yesu.
Mm. Amina. Amina. Mm.
Yaani wamekuchagua wakupige.
Mm.
Alafu nimechagua ile utakuwa natukana kila siku. Nikimwona tu.
Ndio. Kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo.